Mabwana, kuna malaika wawili, kuna Munkar na kuna Nakir. Hawa lazima roho ya kila mtu waiulize. Utaulizwa Sheikh. Japokuwa baadhi ya watu wamezuka, hata kule kwetu Tanzania wapo wanasema hakuna masala kaburini. Huu ni ukafiri tu Sheikh, lakini lazima uulizwe kaburini, lazima uulizwe. Tena malaika hao wanatisha kwa mtu mbaya, ama kwa mtu mwema walillahi alhamdu, utakuwa katika raha. Wanamuuliza kila mtu Sheikh. Sasa zile sauti zao zimefananishwa na sauti ya radi, kama unavyoona radi, unavyosikia ile sauti ya radi, basi ndivyo sauti zao zilivyo. Na wakifumba na kufumbua macho yao hutoka cheche za moto. Ni balaa kubwa, ni hatari, viumbe wa ajabu. Mtu anafikiri maskhara kabisa. Utawajibu kweli hao kwa kufundishwa juu ya kabri? Shekhe kakaa na kitabu chake kidogodogo, anakuita alana yatika almalakani almuakkalani bika fala yufzi'aka wala yurhibaka wala yahulaka fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala fa idha sa'alaka man rabbuka faqul Allahu rabbi. Shekhe anakufundisha pale, anakuita kabisa jina lako, alafu anakwambia sasa hivi watakujia malaika wawili, hao ni watukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wasikubabaishe kwa maumbile yao na nini. Wakikuuliza nani Mola wako, sema Allahu Rabbi. Hivyo wewe hawa polisi tu kijasho kinakutoka. Malaika wa Mungu utaweza kuwajibu kwa kufundishwa na mzee shekhe wako kweli? Sasa hivi akikufundisha sasa hivi shekhe wako ndo ushike, ndo ufanye, sio ungoje umekufa uje kuagizwa na shekhe wako pale. Eh bwana, au malaika wanatisha hivyo. Mfano Masjid Shibu hapa, huu msikiti Shibu, aje paka katika hawa paka tunaofuga, asimame hapa kwa imamu aseme, Waislamu wa Masjid Shibu ni watu wa kheri kabisa. Yaani mmekaa hapa mnamsikiliza huyu ndugu yenu kutoka Tanzania, nyinyi ni watu wa peponi wote, naomba mikono yenu. Nani atakaa hapa? Watu wote watakimbia hapa sasa. Tena wengine waliokuwa washirikina ndo wataanza kuropoka, wale ni majini wa imamu, si nini. Kila mtu atazungumza lake. Eti majini wa imamu wanawafuga. Imamu baada ya kufuga mbuzi tupate nyama, atafuga majini bwana. Naam, watukufu wa Islamu, umauti ni haki, almautu haqqun, kifo ni haki, kipo, lazima tutakufa. Lakini ukiwa mtu wa kheri, raha. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allahumma ij'alna minhum ya rabbi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale waliosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo juu ya kauli yao hiyo, rabbuna Allah, Kila aliloamrisha Allah wanafanya na kila alilokataza Allah wanaacha. Ndo istiqama hiyo mpaka mwisho wa maisha yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kutolewa roho zao wanateremkiwa na malaika. Malaika wanawaambia la takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Yaani huwezi kuwa na huzuni kwamba unaacha sijui watoto wadogo wadogo nyumbani huku, sijui ukawa na hofu huko ninakokwenda nitafikia wapi. Hakuna matatizo tena. Malaika wanakwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Ilikuwa siri, hatuonani, lakini sasa mnatuona, unawaona live.